Na mtazamaji, basi baada ya taarifa hizo za biashara, tuangazie sasa hizi za michezo, ambapo wanamichezo wote watakaoshiriki kwenye michezo ya Olimpiki na ile ya walemavu jijini Tokyo mwaka huu watalazimika kupimwa virusi vya korona kila siku kupunguza usambazaji wa virusi hivyo kutoka kwa wanamichezo ambao hawataonyesha dalili za virusi hivyo. Mwanamichezo yeyote atakayekataa kupimwa atarejeshwa nyumbani. Michezo hiyo Olimpiki inatarajiwa kuanza tarehe 23 mwezi Julai, nayo ya walemavu ikianza tarehe 24 mwezi Agosti.
Wanamichezo wote watakaoshiriki kwenye michezo ya Olimpiki na ile ya walemavu jijini Tokyo mwaka huu watalazimika kupimwa virusi vya korona kila siku. Wanamichezo hao pia watalazimika kuvalia barakoa kila wakati isipokuwa tu wanapokula, wanapokunywa, wanapolala, wanapofanya mazoezi na wanaposhiriki kwenye michezo hiyo. Wanamichezo wote wanaosafiri kutoka mataifa mengine watapewa simu za rununu zenye huduma ya kuripoti hali yao na kuonesha waliko kila wakati. Mashabiki kutoka mataifa mengine hawataruhusiwa kuhudhuria michezo hiyo, huku uamuzi wa iwapo mashabiki wa Japan wataruhusiwa ukifanywa mapema mwezi Juni. Aidha, sio lazima wanamichezo kupewa chanjo, lakini watatengwa kwa siku 3 punde tu wanapowasili. Watu wote wanaowasili nchini Japan kutoka mataifa ya nje watalazimika kupimwa mara mbili kabla ya kusafiri kuelekea Japan. Hakuna mwanamichezo atakayeruhusiwa kutumia uchukuzi wa umma, bali watatumia magari yaliyotengwa kuwasafirisha. Watu wote kwenye gari hilo hawataruhusiwa kuzungumza. Washiriki wote kwenye michezo hiyo wataruhusiwa kula tu kwenye hoteli zilizoko uwanjani, kwenye hoteli zao au vyumba vyao vya kulala. Mwanamichezo yoyote atakayekataa kupimwa atarejeshwa nyumbani. Michezo hiyo ya Olimpiki inatarajiwa kuanza tarehe 23 mwezi Julai na hiyo ya walemavu ikianza tarehe 24 mwezi Agosti.